Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko hapa kuorodhesha baadhi ya dalili za uganga ambazo zinapomtokea mtu ajue kabisa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanahitajika kuitikia huu wito wa uganga. Kama nilivyowahi kusema katika siku za nyuma kwamba uganga ni wito. Uganga ni wito, na kile unapoitwa unapaswa kuitikia, na ni wito ambao anakuita mzazi wako, yani sasa na wito ambao amekuita mzazi wako, baba yako au mama yako, hautakiwi kukataa, kwani ukikataa baba yako anapokuita utalala wapi? Utakaa wapi? Utaishi wapi? Kwa hiyo moja kwa moja, kama kuna cha kuzungumza, kama kuna cha kuongea, basi ni kuhusiana hili jambo la uganga, kwamba ni wito lazima mtu uitikie. Sasa kuna baadhi ya dalili hapa utakapoona mtu zimekutokea au zimekupata, tambua kwamba inabidi uitikie wito huo. Dalili ya kwanza, kuhisi amani unaposaidia. Unahisi amani na furaha kubwa unapowasaidia wengine wenye shida, wenye uhitaji. Hata mtu awe nacho, lakini wewe ukimsaidia, hata muwe mmetoka na marafiki zako, ukilipa kile chakula, hata kama kila mtu ana pesa, wewe unajihisi furaha, yani kusaidia wengine. Hizo ni dalili kwamba ni mtabibu, kama si leo basi kesho. Lakini pia dalili nyingine, kupata maono ya matukio yajayo. Unakuwa unapata maono yanayokuonyesha matukio yatakayotokea kesho na kesho kutwa, siku zijazo, aidha katika mujtamaa, katika daura, nchi, katika familia, biashara na masala mengine kama hayo. Lakini pia kuhisi kuitwa katika maeneo matakatifu na watu watukufu. Yaani unakuwa unahisi mtu fulani mtukufu anakuita, japo hajakwambia uende, lakini nafsi yako inakusukuma kwamba lazima nimuone. Lazima nimuone, nijisikie amani. Ama nafsi inakwambia kwamba nahitaji kwenda labda kuona, kuzuru kaburi fulani kwa kheri, lakini si kwa nia ya ibada. Ukawa unajisikia, najisikia mimi kwenda Maka, kwenda Saudi Arabia, kwenda kwa Mtume. Unajihisi kama Mtume anakuita kabisa, unaona Mtume mimi ananiita, au wahisi sheikh fulani ananiita, ananihitajia niende nikamuitike. Waona kabisa hivyo, lakini hapo tunasema ni dalili ya uganga. Lakini pia kuhisi pia unaitwa maeneo ya asili, kutembelea maeneo ya asili, simila, sehemu za asili asili zani zinafahamika, juu Olduvai wapi sijui huko. Lakini pia kupenda kusoma vitabu vya kiroho, na unakuwa unavutiwa sana na vitabu vinavyohusu masuala ya kiroho na tiba na mambo ya asili. Hivyo ndivyo vitabu vyako wewe. Mambo ya udaku unakuwa wasoma, lakini si sana. Yani hata ukienda mitandaoni, peji za mambo ya tiba, peji za mambo ya asili, peji za mambo ya kiroho ndizo peji zako haswa ambazo unapenda kufuatilia. Dalili nyingine, kuhisi mabadiliko ya nishati. Unakuwa unahisi mabadiliko ya nishati katika mwili wako kwenye mazingira. Kuna watu ambao miili yao imekufa jamani. Akifika sehemu ya tali mwili hauhisi chochote. Mtu ambaye ana dalili za uganga akiingia hata nyumba ambayo imefanyiwa zindiko, kuna mabadiliko fulani anayaona. Hata mkimzungumzia kwa ubaya, kuna mabadiliko fulani atakuwa anayaona. Hizi pia ni dalili kwamba wewe una uganga. Lakini pia dalili nyingine, kupenda vitu vya asili. Unavutiwa sana na vitu vya asili kama mawe, miti na maji. Hata ukiingia sebuleni kwake, akiweka kapeti na kuwa kapeti la asili au lenye nakshi za asilia, akiweka busati, busati lenye nakshi za kiasili, makochi ya kiasili. Hata kama atakuwa fukara kumpita Al Habibi, lakini hata kuwa tu kishingo upande, watu utasifia kwamba sebule lako nzuri, lakini yeye kuna namna alitaka liwepo, sema tu mfuko umekaba, mfuko huko vizuri, fedha hana, ameshindwa kubadilisha, lakini alitamani kwamba aweke vizuri zaidi. Subhanallah. Ama alitamani nyumba yake iwe kiasili zaidi, yani mambo kama hayo. Lakini pia dalili nyingine, kuhisi nguvu ya kuponya.
Unahisi kuwa wewe una nguvu ya kuponya na kuwaponya watu, aidha kwa kuwagusa au kwa kuongea nao tu au kuwatamkia maneno fulani kama dua na sala. Unahisi nguvu fulani ya uponyaji ipo ndani yako. Unajiona kabisa wewe una nguvu, huna nguvu ya kudoubt, ya kushuka chini. Unaona kabisa wewe una nguvu ya kupanda juu. Lakini pia dalili nyingine, kupata majibu kupitia ndoto. Mambo yako mengi ambayo yanakutatiza, aidha maswali au kuna kitu unataka kujua lakini unashindwa, kile kitu utakwenda kutambulishwa kupitia ndoto. Unakuwa unapata majibu ya matatizo yako na maswahibu yako au matatizo ya watu wengine kwa kupitia ndoto. Njozi, unakuwa unaota, unajua yale mambo ambayo ulihitaji kujua. Hiyo ni dalili ya uganga. Lakini pia kuhisi maumivu ya wengine. Unahisi maumivu ya watu wengine kana kwamba ni yako wewe mwenyewe. Yaani mtu akikuelezea unakuwa unaumia, una feel vile yeye anajisikia. Hata mtu akikusimulia, maana time fulani nilipata ajali, lakini napata ajali sina hata hela, sina hata mia. Baada ya hapo hospitali wanataka pesa nyingi, mke wangu mjamzito. Unakuwa una feel kile kitu anakuelezea na roho inakuuma kana kwamba wewe ndo una imagine kwamba upo kwenye lile tatizo. Lakini pia kuzungumza lugha za ajabu. Kuna wakati mwingine unazungumza lugha hata wewe usifahamu. Wakati mwingine unajikuta unazungumza lugha usioifahamu, usioijua, lakini wewe unahisi kwamba unafanya communication, yani unafanya mawasiliano, unajiona kabisa. Lakini pia kupata maono ya mababu. Unahadisiwa tu kwa babu yako fulani, labda ulionyeshwa mara moja kwenye picha, lakini siku unamuota mnahaga na kukumbatia na kupa instruction fulani, yani maelekezo. Unawaona mababu zako kwenye ndoto au maono wakikupa maelekezo, wakikutia moyo, wakilia pamoja na wewe. Hii ndoto zimetukuta wengi. Unaota umeota ndoto bibi yako, babu yako analia pamoja na wewe, alafu anakukumbatia, anakuambia, anakupiga kifua kwamba endelea hivyo hivyo utafika. Hizi ni ndoto nzuri za kitabibu. Lakini pia kuhisi uwepo wa mizimu. Unahisi uwepo wa roho au mizimu inayokupa mwongozo au ujumbe. Kuhisi uwepo wa mizimu au roho inayokupa mwongozo au ujumbe pia ni dalili za uganga. Lakini pia kupenda kukaa peke yako, unakuwa unapenda kutafakari kwa kutumia muda mwingi peke yako. Ukikaa peke yako haukai tu hivi hivi, unakuwa ni muda wa kutafakari. Ile kukaa na watu wewe si mpenzi, haupendi kuharibu faragha ya mtu. Yaani mtu kama hajakuita utaki kukaa naye. Lakini pia kuhisi wito wa kusaidia. Unahisi msukumo mkubwa wa kuwasaidia watu wenye shida hata kama huna uzoefu. Hata kama huna uzoefu. Lakini dalili nyingine pia kuvutiwa na tiba asili. Unapenda kujifunza kuhusu mimea, dawa za kienyeji na mbinu za kitiba na jadi na mambo kama hayo. Lakini pia hisia kali za utambuzi. Unakuwa unahisi una uwezo wa kutambua matatizo mengi na suluhu nyingi ambazo zimejificha. Hata mambo tu madogo madogo, labda watu wanagombana, unaweza ukashangaa wanahangaika. Ukawa unajua kwamba lile tatizo linaweza likatatuliwa kwa kufanya 1 2 3, unakuwa unafahamu. Hasa unashangaa wao mbona kama wameenda mbali sana. Yaani unakuwa saa nyingine ukahisi kwamba familia fulani kuna tatizo. Na kweli familia ile kwa kuna tatizo. Mimi nilishai kusukumwa nikasema yule rafiki yangu ngoja nimtungie shairi. Nikamwambia shairi tu kwenye WhatsApp. Lile shairi nililomwimbia nikashangaa jioni wananiita kikao cha familia, wanasema shairi lako limetuunganisha. Yaani nimemwimbia tu kwamba yeye ndugu yangu, nyinyi sijui hampo vizuri, mpendane. Hasa unakuwa unahisi kwamba hapa pana kitu. Unasukuma kusema maneno fulani, kumbe ndio kitu ambacho kipo. Unasukuma kwenda sehemu fulani, kumbe ndivyo ilivyokuwa inatakiwa. Lakini pia kusikia sauti za ndani. Unasikia sauti zinazokupa mwongozo na maelekezo kuhusu njia ya kuwasaidia wengine, ikiwemo roho za marohani. Unahisi kwamba wewe mambo yote ambayo unayoyafanya uyafanyi hivi hivi tu kwamba umejisikia sikia. Unaona haya ni maelekezo kabisa mimi ninayopewa, haya ni maelekezo kabisa. Lakini pia kuwa na maono ya ghafla. Unapata picha au hisia za ndani zinazokuonyesha matukio au watu ambao wanakuwa wakihitaji msaada wako. Lakini pia ndoto zinazojirudia, unaota ndoto zenye maono au ujumbe unaohusiana na tiba na kuwasaidia watu.
Pamoja na kufichua siri za watu wengi sana. Dalili nyingine ambayo iko pia, kuota unapewa maelekezo kuhusiana na dawa. Aidha uko na mzee polini na kuelekeza kwamba dawa hii inapatikana sehemu fulani, dawa hii inapatikana wapi. Yaani kujihisi hivyo, unapenda, yaani unaelekezwa habari za madawa. Hii pia nzuri, hii pia iko sawa sana katika jamii. Lakini pia kuota pia sio kuota, hii kuona katika jamii, watu wengi wanakuandafia sana, wanakuogopa ogopa. Hata ukisikia wanalopoka maneno yao, wanalopokea huko mbali, lakini wewe wanakuogopa sana. Na kuna wakati wanakuweka vyeo ambavyo hata wanasema hivi ni vyeo gani? Mbona kama ni vyeo vikubwa sana. Dalili pia za uganga hizo, dalili za tiba, dalili za ufalme na masalia mengine kama hayo. Kwa hiyo dalili ziko nyingi kwa kweli, dalili ni nyingi nyingi, tutaendelea kutaja pasi na siku zinavyoendelea kwenda. Kikubwa tuendelee kushikana, tuendelee kusapotiana kwa namna moja ama nyingine, kusaidiana, kushauriana, na Mwenyezi Mungu atatukubali, tutafika sehemu ambayo yeye ametuandikia, yeye anataka tufike. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.